Amanda, nimekuita hapa kwa sababu nataka kuzungumza na wewe, na hapa pamekaa na utulivu ambao tutaweza kusikilizana vizuri bila kuwa na usumbufu wowote. Najua kwamba umepitia changamoto nyingi katika maisha yako, na najua umekuwa na woga wa kuweza kumwamini binadamu kwa sababu aliyekupitisha katika changamoto ni binadamu. Lakini mimi nakuja kwako kama Tony. Tony ambaye mwanaume ambaye yuko tayari katika kukulinda, kufanikisha ndoto zako ziweze kutimia. Najua una ndoto ambazo ungependa ziweze kufanikiwa. Niko hapa kwa sababu hiyo. Nataka utambue na sina haja ya kuficha tena. Mimi nakupenda sana.
Tony, lakini wewe ni kaka yangu na ni rafiki yangu. Unawezaje kusema kwamba unanipenda?
Mimi sio kaka yako Amanda, mimi ni rafiki yako, lakini pia hiyo nafasi itabaki kuwa pale pale. Nakupenda wewe kama mpenzi wangu, na kiukweli sina mpango wa kukuchezea kama wanaume wengine, wala sina mpango wa kukuumiza kama waliopita. Nina mpango wa kukulinda, kukupenda na kukupatia kila kitu ambacho utakachokihitaji. Nitakuwa pale kwa ajili yako. Tokea siku ya kwanza nilipokuona, kwa kweli nilivutiwa sana na wewe, namna unavyoongea, namna unavyopanga mipango yako, namna ulivyokuwa na tumaini. Haijalishi kwamba ulipoteza tumaini, lakini bado ulikuwa na tumaini.
Tony, wewe ni bosi wangu. Tony, wewe ni bosi wangu. Unataka watu wasemeje? Umenipatia kazi kwa sababu ya sisi tukiwa tuko kwenye mahusiano. Unataka watu waweze kuprove kweli kwamba walichokuwa wanakiona ndio hasa kina Ana. Tony, utanifanya niweze kuwa mtu ambaye siko na uhuru pale kazini. Alafu isitoshe mimi sikufai. Mimi nilishaishi na mwanaume na pia nilipata ujauzito japo ulitoka, lakini wewe unatakiwa utafute mwanamke ambaye ataendana na wewe. Mimi nimeishia kidato cha 4 na pia sijafanya hata mtihani.
Sababu zote ulizoziongea Amanda hazina mashiko. Yote hayo ni mapito yaliyopita. Niko hapa Tony kwa ajili ya kukuonyesha njia. Hata kama ukitaka kurudi shule, mimi nitakusapoti 100%. Au wanaosema acha waseme. Ni maisha yetu mwisho wa siku. Ukimsikiliza kila binadamu anachokisema, hautokamilisha wala kufikia malengo yako. Wewe kuishi na mwanaume haimaanishi eti kwamba mimi nimekupenda nikuache. Wewe hauna mwanaume kwa sasa, na ndio maana nakwambia mimi nakupenda, na sidhani kama naweza kuishi bila wewe.
Ah, kumbe uko mwenyewe. Mwenzako yuko wapi? Si nilisikia kwamba yule atakuwa anakusaidia, au imekuwaje? Nilijua leo mnakuja kufanya kazi wote ya kupanga mafaili, lakini nashangaa na kuona mwenyewe Rehema. Kwani Amanda ameenda wapi? Umempitia huko anakokaa?
Bosiana, mimi kazi nilikuwa nimeshamaliza na ndio maana nimekuja hapa ili niweze kupata kifungua kinywa. Lakini kuhusiana na Amanda, Amanda anakaa kwa Bostoni.
Unasema nini Rehema? Amanda anakaa kwa Bostoni tokea lini? Na ameanza kukaa na Bostoni kwa sababu gani? Kwani yeye na kakake sikuna mahali ambapo alikuwa anakaa? Hapo kwa Bostoni amejikuta akiwa anafanya nini? Wewe umejua lini hii story?
Amanda anakaa kwa Bostoni muda mrefu tu. Walihamia kwa Bostoni baada ya kakake kuweza kupata ile ajali. Kwa hiyo Bostoni alichukua uamuzi wa kuweza kuwapeleka nyumbani kwake ili aweze kuwalinda. Na Amanda mwenyewe ndiye aliyeniambia wakati nilikuwa nafanya naye kazi. Na kazi ya leo alikuwa siweze kuja kwa sababu Bostoni alisema ana kazi nyingine, na pia wakitoka katika hiyo kazi nyingine wataenda hospitali kwenda kumuona kakake. Kwa hiyo Amanda atakuja kuifanya kazi yake Jumatatu na sio leo.
Ndiyo maana yule mtoto anakuwa na jeuri. Ina maana Tony anamfanya yani ajisikie kama yeye vile ni mmoja kati ya wamiliki wa kampuni. Unapompangia kazi anaonyesha kabisa hataki hata kufanya kazi. Aha, sasa nimeanza kuelewa. Ndiyo maana anakuwa analeta jeuri eh? Sasa nitamkomesha. Na huko atakakotokea
Mimi nitamwonyesha niliposimamia. Rehema, nataka hiyo kazi hapo ilipofika usiweze kuigusa tena. Ataifanya mpaka imalize. Hakuna shida bosi, mimi nimekuelewa. Mwangalie alivyochanganyikiwa na miguu yake kama miguu baraja. Yaani anakuja hapa. Angalia usije ukafanya hizo kazi za kukunguta mafaili wewe. Maana mwenzako ni kama vile cheo kakipata. Yule ni mke wa Tony kabisa anaonekana. Kwa jinsi Tony anavyomlinda, hajawahi kumlinda mtu yoyote namna anavyomlinda Amanda. Shauri yako, naenda kalitafute mwana kulitafuta. Kikao cha juzi kilikuwa cha kwako. Bado hujaona. Bosi ukoko tu. Vipi kaka, unaendeleaje? Hali yako?
Mimi naendelea vizuri kama unavyoniona ndugu yangu. Vipi nyinyi, mnaendeleaje ofisini? Kazi zinaenda lakini?
Tunaendelea vizuri na kazi zinaenda, lakini kiukweli tumekukumbuka. Si unajua namna ambavyo ulivyokuwa mpole, mstaarabu, tukikuletea kazi unazifanya kwa haraka. Ndio maana leo nimesema siwezi kukaa nyumbani, ni lazima niweze kuja huku, nije nikusalimie, nikuangalie unaendeleaje. Kwa sababu mara ya kwanza tulipokuja hapa daktari alisema hatuna uwezo wa kuweza kukuona na ulikuwa uendelee vizuri. Kweli Mungu ni mwema. Hebu angalia namna ambavyo alivyofanya. Leo umeketi kabisa unazungumza na sisi. Pole kwa yale yaliyotokea.
Asante sana ndugu yangu, na kwa kweli nimeshapoa. Kweli hata mimi naona kabisa nimepata nafuu. Naweza kukaa, naweza kupiga hadithi na watu, na siku sio nyingi nitaweza tena kurejea pale ofisini kuendelea na kazi. Na msijali, nitaendelea kuwasaidia vile vile. Lakini pia poleni, kwa sababu na nyinyi pia najua hili swala liliwaumiza na niliwaharibia shughuli zenu kwa namna moja ama nyingine. Poleni sana ise.
Sisi hatuna shida kaka. Tulikuwa tu tuna wasiwasi kukuhusu wewe. Lakini tuliposikia kwamba yule ni wifi aliyefanya kitendo kile, kiukweli tulishangaa sana. Anawezaje kufanya kitendo kama kile? Eh? Tena tukasikia eti mlikuwa mna mizozo. Hiyo ndio ilinichanganya zaidi. Kwani ndoa inaweza kuwa ngumu namna hiyo? Yaani watu walioko kwenye ndoa wanatutisha hata sisi wengine ambao hatujaingia. Tuanze kuona ndoa ni ngumu kiasi hiko. Yaani tupate mweweseko, muhaho. Watu mnataka kumalizana.
Kiukweli katika ndoa kuna mambo mengi sana, lakini sio kitu kibaya. Ni vizuri ukaingia. Labda mimi niliyopata bahati mbaya, we unaweza ukakutana na bahati nzuri na ukaishi vizuri. Kila mtu ana namna yake jinsi ya kuishi. Unajua huwezi kuwa na formula ya kuishi katika ndoa. Ni vile ambavyo ulivyo wewe na namna ambavyo unavyomuomba Mungu aweze kukuongoza. Kama ni wa kwako mtadumu, lakini kama si wa kwako basi litatokea lolote na mtaachana tu.
Natumaini ya kwamba Tony hatachukua sana muda, kwa sababu kiukweli sidhani kama naweza kukaa hapa kwa muda mrefu. Itanibidi nitoke. Kuna vitu ambavyo sijavikamilisha.
Tayari nimeshamwambia kwamba uko hapa nyumbani. Sidhani kama watachukua muda. Kuna kitu ambacho alisema kwamba ni lazima aweze kukamilisha na ndipo aweze kurejea. Alidhani kwamba utalala.
Hapana, nisingeweza kulala na sikutaka kuweza kumsumbua Tony. Nimekuja tu kumuona. Unajua, tokea matatizo yaweze kumpata, kiukweli sijafanikiwa kuweza kumuona ndugu yangu, na ni vizuri, ni rafiki yangu mkubwa sana. Kabla hatujaachana, mimi nikaenda na mambo yangu nje ya nchi na yeye akabaki hapa kuendeleza gurudumu la maisha yake. Na kiukweli nadhani msiba huu wa mama yake ulikuwa ni mkubwa sana kwake. Nilipaswa niweze kuwepo, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea nikashindwa. Kwa hiyo safari hii nikasema nikifika tu lazima niweze kuongea na bwana Tony.
Ni kweli, msiba huu ulimuumiza sana bosi. Ni rafiki yako wa muda mrefu sana.
Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tukiwa tunasoma, tuko wadogo kabisa. Nilikuwa nakuja kwa kina Tony, mamake anapika chakula tunakula, anakuja nyumbani kwetu, mama yangu anapika chakula tunakula, yaani tulikuwa ni kama ndugu kabla sijaondoka. Lakini baada ya kuondoka, unajua tena na huko ulikoenda mambo yanakuwa ni yanabadilika, ni tofauti na ulivyotoka nyumbani. Lazima ujitafute, ujipange, ujipate. Kwa hiyo kuna wakati tulipotezana kidogo, lakini nilikuja kuumia sana nilivyosikia kwamba mama yake amefariki.
Ni vizuri sana. Na yeye nasikia kama gari inapiga honi. Yawezekana ndo yeye.
Mama Maria, iwapo Maria anapelekwa kizimbani Jumatatu, ni vyema mkamtafuta mwanasheria ambaye atamtetea.
Kwa sababu huyu aliyempiga risasi bado yupo hai kabisa na anaendelea vizuri. Yawezekana hii ikawa ni pona pona ya Maria. Mkifanya uzembe anaweza akaingia gerezani na akakaa labda miaka 3, miaka mingapi, huwezi kujua. Alafu akaja akawa ametoka huko amepoteza muda. Kwa hiyo inabidi muangalie sana na muwe makini.
Yaani sijui, labda unisaidie wewe Peter. Baba yake hataki kabisa kuweza kujishirikisha na haya mambo. Na unajua baba yake ndio alikuwa anazungumza na hao watu, wanajuana vizuri na wanasheria. Lakini kwa sababu ya haya yaliyotokea, basi ameamua kujitenga na kila mmoja. Ameamua kuishi maisha yake huko kijijini. Hataki kabisa kuweza kuungana na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi ni ngumu kuweza kutafuta mwanasheria, sina pesa. Lakini wewe Peter, unaweza, Maria ni rafiki yako.
Mama, hapa mfukoni unavyoniona sina chochote. Mimi mwenyewe biashara ambazo nilikuwa nataka nizifanye kwa kweli zimekwama. Na kila nikijaribu kuangalia wa kunitoa hapa simuoni. Nilijua kwamba mwanamke ambaye ninampenda labda tungeweza kuendeleza yale ambayo tunataka katika safari yetu ya maisha. Lakini wapi, kumbe na yeye alikuwa tu ananipima. Na kwa kweli sielewi mama, sielewi mimi mwenyewe maisha yangu yanaendaje. Yaani ni kama vile tumepewa mkosi.
Itabidi tu tumwachie Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Kwa kweli, hichi alichokifanya Maria akitoka hapa, sijui kama anaweza kurejea katika hilo, kwa sababu wananiambia kule gerezani namna ambavyo wanavyomtesa, ni kana kwamba vile wanataka kummaliza. Kiukweli napata wakati mgumu sana na huyu binti yangu, na sijui namna ya kuweza kumsaidia. Au wewe unanishaurije?
Ama mama, unaweza kwenda hospitalini na kuongea na Raki asifungue mashtaka yoyote kuhusiana na Maria. Unaweza kwenda kumwomba kama mzazi. Nadhani Raki anaweza kukusikiliza. Unaweza kujaribu. Lakini sasa kimbembe hapo akishakuwa na yule bwana Tony mwenye pesa mwenyewe, nakwambia mama atakufurusha na yule ndio atakaye kufunga muda mrefu. Lakini Raki ukimuomba akikubali, maana yake ataongea na huyo bwana Tony, mambo yataisha. Hebu jaribu mama yangu.
Unasema kweli Peter? Nisije nikaenda huko nikaaibika. Kwa hiyo dada, huna mpango kabisa wa kuweza kukutana na Mama Hadija? Labda kuna kitu anaweza kuambia. Usije ukakuta labda kuna mali za baba ambazo alimwachia akasema kwamba wewe uweze kupewa, alafu ukakaa huku tukakosa. Kwa sababu Mama Hadija kwa kweli alikuwa anasisitiza sana kuweza kukutana na wewe, na sijui ni kwa sababu gani alikuwa anasisitiza. Sio tu kwa sababu eti anaumwa, lakini pia alitaka kuzungumza na wewe. Ungeenda na kumsikiliza, usikatae neno dadangu. Yaani mdogo wangu na huyo Mama Hadija kama kakuloga. We Mama Hadija atasema kitu gani? Yule mama anavyopenda mali. Hivi unafikiri hata kama baba ndio alimwambia chochote yule anaweza akatukabidhi? Kwa jinsi ambavyo alivyotutesa. Mimi mpaka nikaachia shule katikati. Ah, we Mama Hadija yupi? Nikamwone yupi? Aongee na mimi kitu gani? Alishindwa kuongea na mimi kipindi ambacho nilikuwa namhitaji. Aje aongee kipindi hichi ambacho mimi tayari nimeshajipata. Siwezi kumpa nafasi kama hiyo. Hata kama atakufa, atangulie mbele za haki. Tumezika wazazi wetu. Ye ni nani? Hapana, sio kwamba kaniloga, lakini mimi nilikuwa nakwambia tu kwa sababu nilikuwa namuona namna gani anavyosisitiza na kusema kwamba hii ni muhimu. Nilimwambia kwamba huwezi kuja. Hadi alitaka aje mwenyewe na ugonjwa ule, aje akutafute. Lakini kwa sababu ulikuwa umeshaniambia kwamba hutaki mtu yoyote aweze kujua mahali ulipo, basi nikamwambia kwamba ulisema kwamba utakuja kwa nafasi yako. Ndio maana nikaona nije niongee na wewe dadangu, ili tusije tukapoteza vya kwetu vyote. Kumbuka ile nyumba ni urithi wa wazazi wetu, na pale ndipo makaburi ya wazazi wetu yalipo. Mama Hadija anaweza kufanya chochote anachokitaka mdogo wangu. Mimi wala hata sishawishiki na kuombaomba kwake msamaha, wala sishawishiki na maongezi ambayo anataka kuniambia, kwa sababu siyahitaji kwa sasa mdogo wangu. Nataka kabisa niweze kujitenga na ile familia. Kwanza mimi nimevunja vifungo vya ile familia, sitaki kabisa kuweza kujishirikisha nao. Hizo mali alizong'ang'ania akae nazo, mimi nitatafuta za kwangu, nitapambana kivyangu na nitaweza kujisimamia mimi mwenyewe. Kama wewe unataka unaweza kwenda, lakini usimlete mtu yoyote hapa, wala sitaki mtu ajue.
Habari, mimi naitwa Malvin. Sijui mwenzangu naitwa nani? Umekuja na Tony?
Ndiyo, nimekuja na Tony. Naitwa Amanda. Wewe ndo rafiki wa Tony ambaye alikuwa anakuwahi?
Ndio mimi Malvin mmoja, hakuna Malvin mwingine zaidi yangu mimi.
Ah, najua wewe ndio utakuwa shemeji yangu, si ndivyo?
Malvin bwana, unaonekana wewe ni mkorofi sana. Bwana Tony anapaki gari na ataingia ndani muda sio mrefu. Karibu sana. Nimefurahi kuweza kukufahamu.
Hapana dada yangu, nimeuliza tu, manake ni mrembo, mrembo kweli kweli. Nimeuliza, si unajua? Sisi mashemeji tunajua. Vyombo vya ndugu zetu tunavijua. Kwa hiyo mimi nimeuliza tu kuweza kupata uhakika. Asante, nishakaribia na nimefika hapa muda kweli. Nilikuwa nimekaa na mrembo hapa ndani. Kiukweli tulikuwa tunapiga stori mbili tatu. Ni msichana ambaye ni mkarimu sana.
Ah, ni kweli. Imelda ni msichana mkarimu, mwenye upendo na pia anajua namna ya kujali watu. Karibu kakaangu, nikukaribishe tena. Mimi ngoja nikuache. Rafiki yako anakuja muda sio mrefu.
Hasalale. Tony, nimemwona mtoto. Nimemwona mtoto. Hebu niambie, kile ndo chombo unataka kuvuta nini? Hujataka mambo yako wewe. Yaani unapenda watu hivi, wana vishundu fulani hivi. Tony, mtoto mkali. Hebu niambie, umemtoa wapi?
Yaani Malvin, hujaacha mambo yako. Hujaacha mambo yako kabisa tokea shule. Eh? Shemeji yako bwana yule. Mheshimu, ukimwona na ukimkuta njiani amesimama, nipigie simu, niambie amesimama hapa. Malvin, mimi kwa kweli nataka sasa hivi ni seto, niweze kuwa na familia, niweze kuishi maisha ya mtu ambaye amenyooka. Maisha kuishi kama digdigi nataka niachane nayo.
Yaani inaonekana kabisa umejipanga. Hichi ni chombo mjomba unaenda kuvuta. Unatuacha sisi wenyewe katika ukabachori. Hivi unajua katika maisha yangu mimi nimeishi huko nje, nimeishi kama siafu. Yaani nahangaika hangaika tu. Alafu nimekuja huku nikapigwa na kitu kizito. Yule demu wangu ambaye nilikuwa nampenda sana, nikamwachia geto. Si akalipiga bei geto lenyewe akauza na kila kilichoko huko ndani. Alafu akahama. Namtafuta nasikia ameshaolewa.
Wasichana wako wengi sana Malvin. Ni wewe kuweza kujichagulia ni upi unayetaka na kuweza kuishi naye. Yule mwanamke hakuwa mwanamke, alikuwa ni dada wa mjini. Wewe unawezaje kumwacha mwanamke nyumbani eti ukasema kwamba unaenda kutafuta maisha huko miaka kadhaa, alafu unafikiri kwamba utakuja kweli utamkuta? Ah, ndugu yangu, we mwenyewe uliboronga maisha yako mwenyewe. Lakini haina shida. Vipi maisha, unaendeleaje? Vipi mikakati? Umeamua kurudi nchini au bado unakimbia kimbia?
Kwa kweli Tony, mimi bado siwezi kuishi hapa. Nitaendelea kuishi huko huko Ulaya ambako ninakoishi. Lakini nina mpango wa kuweza kuoa mtu hapa niweze kuondoka naye. Mi maisha huko ndugu yangu, Wanawake wa huko wakorofi kama kitu gani. Na mpango wa kuweza kuoa nyumbani. Lakini bwana, pole, pole sana. Na nisamehe rafiki yangu. Unajua nilipatwa na maswaibu, sikuweza kuja katika msiba wa mama yetu. Unaendeleaje wewe? Hata sijakuuliza rafiki yangu.
Kwa kweli mimi naendelea vizuri na hilo jaribu limepita. Namshukuru Mungu na naendelea kumwombea mamangu. Oh, neema inaendelea kunitembelea, niseme hivyo.
Umekuja kufanya nini hapa? Maanake najua nikiona tu sura yako haina wema. Hebu niambie hicho unachotaka kuniambia.
Nafurahi kama umeshalijua hilo. Nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kuongea na Amanda na ukaweka maneno yenye akili kichwani mwake. Mmekuja mjini, mmekuja ofisini, mmeajiriwa juzi juzi. Tafadhali msije mkatuharibia ofisi. Tena mwambie dada yako huko anakotaka kuingia sio sehemu ambapo anapostahili yeye kuweza kukaa. Hawezi kuja kumchukua Tony ambaye mimi nimemtengeneza. Hawezi kuja kuchukua vitu ambavyo mimi niliviandaa.
Sidhani kama dadangu kuna kitu chochote ambacho amekichukua kutoka kwako, na nadhani kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unataka kuongea ama kutoa ya kwako yaliyoko moyoni, ungeongea na bwana Tony na sio dadangu. Dadangu mimi hahusiki kwa kitu chochote kile na wala hajamkosea mtu yoyote. Dadangu mimi amekuja pale ofisini kuja kufanya kazi, na kama wewe una tatizo na dadangu, labda uniambie mimi tatizo wewe na dadangu ni lipi lisilomhusisha Tony, kwa sababu likishamhusisha Tony hapo inabidi uongee na Tony.
Kwani unataka kujifanya wewe hiyo bastola ilikutoa akili kwamba hujui kwamba dada yako anatembea na bwana Tony?
Hukuwahi kusikia pale ofisini kwamba mimi Bwana Tony alikuwa ni mchumba wangu na mama yake alilipitisha hilo? Hukuwahi kulisikia? Au unajidai wewe kwamba kichwa chako sasa kimekuwa ni punguani? Dada yako yuko karibu na Bwana Tony, na tetesi zinazoendelea ni kwamba anatembea na Bwana Tony. Amemweka mbali Tony na mimi. Sitaki kilichokupata wewe kiweze kumrudia dada yako.
Nisikilize Ana, ingekuwa ni vizuri sana ukaweza kufunga mkanda na kushika moyo wako vizuri, kwa sababu mapenzi hayalazimishwi na mapenzi hayang'ang'anizwi. Unaona, nilipigwa risasi, nilikufa, si niko hapa. Hakuna kitu chochote kibaya kitakachompata dada yangu kutoka kwako. Unajua kwa sababu gani? Wewe una wivu. Hicho ndio kitu pekee ambacho uko nacho. Kwanza nitakuomba uweze kuondoka. Sina maongezi ambayo naweza kufanya na wewe. Tafadhali ondoka.